Tuchambue mkoa wa Kigoma, mkoa ambao unapatikana Tanzania, mashariki mwa Afrika. Ebana, kati ya mikoa ambayo imetrend au mikoa ambayo inajulikana sana Tanzania, Kigoma ni mkoa ambao umeshika top kabisa zile namba ambazo tunazijua zinatajwa sana katika mikoa ambayo inapatikana Tanzania, na kuna sababu huu mkoa bana watu wanautaja. Kigoma kuna viwanda vya chumvi pale Uvinza. Kigoma kuna bahari Tanganyika, pale samaki zinapatikana kwa wingi. Kigoma sasa hivi kuna kambi ya Nyarugusu ambayo wakati huu wa karibuni inapeleka watu wengi wa Kongomani wanaenda Ulaya. Kwa hiyo Kigoma ina ardhi nzuri ambayo unaweza ukaweka mazao yako pale yakashamili kabisa, yakakupa pesa wewe mkulima. Kwa hiyo tukitaka tuzungumzie Kigoma kuna mengi ambayo tunaweza tukazungumzia, lakini tuangalie kitu ambacho kinachofanya Kigoma isiendelee, yani isiwe sehemu ambayo ina mijengo ile ya juu sana, mijengo ambayo inavutia na vitu vingi sana ambavyo vinaofanya mji uwe mji wa biashara, maendeleo, magari. Kwa hiyo Kigoma ni kati ya mikoa ambayo ipo nyuma sana Tanzania, na huku wengi wakiita mkoa wa Kigoma kuwa mwisho wa reli na watu wa Kigoma kuwa watu wabishi sana. Mimi kitu ambacho naweza nikasema kuhusiana na experience yangu pale Kigoma, nimeishi maeneo kama yale. Kwa hiyo nina kidogo ambacho naweza nikaongea kuhusiana na huu mkoa. Kitu ambacho kinasumbua pale ni system ambazo wanaweka, kwa sababu mkoa wa Kigoma bana umepakana na Burundi, Kongo, sijui na kuna nchi nyingine pale imepakana na ule mkoa wa Kigoma, sasa maeneo pale ya Kasulu pale. Sasa kwa hiyo Wakongomani, Warundi na watu kutoka ile nyingine nchi ambayo mimi sijataja hapo wanakujaga Kigoma kuangalia ni kipi ambacho wanaweza wakafanya. Kila mtu ana maslahi yake au ana sababu zake za kuingia mkoa wa Kigoma, lakini ndio hivyo tena, na tunakosa kuelewa kitu gani kinachozuia watu wa Kigoma wasipige hatua, yani watu wasijenge manyumba ya kifahari. Unajua kitu cha kwanza, masuala yale ya zamani kama uchawi, vitu vya kurudishana nyuma vinapatikana Kigoma sana, lakini kwa sasa hivi naona mambo kidogo yamechange kwa experience ambayo tena nimeenda kuifanya. Kwa hiyo vitu ambavyo vinazuia Kigoma isiende mbele ni mifumo, yaani mifumo ambayo nani mkuu wa mkoa anaweka pale Kigoma inashinda, yani haina nani yaipi watu nafasi za kufanya mambo makubwa au kujenga mkoa ule, kwa sababu kitu cha kwanza kinachofanya hivyo, migration wa pale ndugu yangu ni wakali sana. Hata ukiwa Mtanzania muda ni muda unaweza ukaingia ndani kabisa, yaani usipokuwa makini Kigoma pale mpakani unaweza ukaingizwa ndani kutokana na nini, status yako wewe Mtanzania. Kwa hiyo kuna Watanzania wazaliwa pale wanaingia lock up kuhusiana na sistemu ambazo zimewekwa pale mkoa wa Kigoma, na hicho ni kitu ambacho kinawapa watu wengi woga wale wa kuwekeza na kufanya mambo ya maendeleo kama kujenga manyumba. Kwa hiyo